Angalia vizuri sana kama wale watu wa hiyo chama inasemekana ni ODM yenye inasemekana imemeza UDA. Hiyo chama, Mr. Speaker, ni ya violence. Kwa nini nasema hivyo, Mr. Speaker? Hii kitu ilikuwa mzuri sana, hii serikali ilikuwa mzuri sana, ilikuwa ya Mwenyezi Mungu, Mr. Speaker. Lakini wakati roho iliingia ya violence, serikali ikaharibika. Mr. Speaker, kwa kunipa hii nafasi.
Another ngoja. Napata ujumbe ukiwa kwa media.
Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, nikienda direct kwa mada ni kuwa Uhuru ashike Raila hakuna kitu anamsaidia. Ashike Ruto hakuna kitu anamsaidia. Kwa nini nasema hivyo, Mr. Speaker? Uhuru angekuwa mtu wa kusaidia, angekuwa amesaidia Raila 2022. Mr. Speaker, sitaki kuongea sana kwa sababu pia bado tunaendelea na kazi. Mr. Speaker, nikiongelea kidogo tu, kuguza tu kidogo tu Mr. Speaker. Mambo na kingpin wa mlima hatufai kushinda tukiuliza. Tulisema na tukawaambia na tukaambia Ruto kabla hajakalia kiti, kingpin ni nani? Kama kingpin ndio tu, watu husikiza kingpin. Tungesikiza Uhuru tupee Raila. Hatukupea Raila. Lakini kwa sababu sisi ni watu wenye wanaangalianga mbele waangalii nyuma, ndio maana sisi tukatoa kingpin wetu from nowhere, from MP mpaka huko juu. Mr. Speaker, na sisi kingpin tukimshika hivi mpaka akalie kiti ya urais ndio tumuondoe kingpin automatically. Si ati sisi tunakujaga ati tunakuambia ni ugoje sisi wenyewe ukikalia kiti ya urais mambo yako na ukingpin inaishia hapo. Hatugoje urudishe hizo manini hizo mnasemanga. Mnasema zinaitwa nini? Ati hizo mafimbo za nini? Mr. Speaker, wale watu wenye wamekuwa na kingpin mmoja tumeona wamebaki nyuma miaka yote. Tumeona wamekuwa watu violence miaka yao yote. Kwa nini nasema hivyo Mr. Speaker? Ni kwa sababu Mr. Speaker, ukaangalia vizuri sana kama wale watu wa hiyo chama inasemekana ni ODM yenye inasemekana imemeza UDA. Hiyo chama Mr. Speaker ni ya violence. Kwa nini nasema hivyo Mr. Speaker? Hii kitu ilikuwa mzuri sana, hii serikali ilikuwa mzuri sana, ilikuwa ya Mwenyezi Mungu Mr. Speaker. Lakini wakati roho iliingia ya violence, serikali ikaharibika. Kwa nini nasema hivyo Mr. Speaker? Tukiangalia kidogo Mr. Speaker, hebu angalia hii serikali yenye hii ya mkate, hii ya mkate. Hii ya mkate tuseme inaitwa ya mkate. Wakati iliingia kwa serikali yenye ilitengwa na Mwenyezi Mungu, hiyo serikali iliharibika. Hebu angalia vile iliharibika. Kwa nini? Imeleta violence zao za ODM huko, imeleta ndani ya UDA. UDA ikaonekana hakuna UDA, sababu UDA ndani yake saizi ni violence. Kwa nini? Watu wametekwa nyara Mr. Speaker. Watu wamekufa Mr. Speaker. Tumeona kwa damu. Wakati Gachagua alikuwa hapo wenyewe mambo haikuwa mbaya sana. At least mitego ilikuwa huko. Tulikuwa tunaona serikali inaenda mzuri Mr. Speaker. Lakini wakati huyu mzee aliingia hapo Mr. Speaker, maneno ikaharibika. Mr. Speaker, Mr. Speaker, tukitaka hii nchi iendelee mbele na wenye wanasupport hii chama Mr. Speaker.
Swali hakuna.
Order.
Kama endelea.
Maswali hakuna, maswali hakuna.
Ai. Yohana.
Order. Nilikuwa sijawaambia nawapatia 3 minutes na nikikuona una point na kuongezeka kamoja.
Thank you Mr. Speaker.
Asante.
Thank you Mr. Speaker.
Umeongezewa mbili.
Songea mbele kule, songea mbele, songea mbele.
Bado.
Songea mbele kijana,
Nikimalizia Mr. Speaker nitasema hivi.
Maswali ya nini?
Nikimalizia nitasema hivi Mr. Speaker. Ndio hii nchi iendelee Mr. Speaker. Inatakikana kiongozi mwenye anajua ni nini anafanya Mr. Speaker. Kama vile tumeona uongozi wa Kikuyu vile imekuwa Mr. Speaker, kwa hizo serikali tumekuwa tukiziona Mr. Speaker. Hebu angalia kuanzia serikali ya Nyayo ilimaliza nchi Mr. Speaker. Kibaki akaingia kanyorosha nchi Mr. Speaker. Uhuru akaingia kanyorosha nchi Mr. Speaker. Tukarudisha kwa mkare Mr. Speaker. Nchi Speaker, ameuza kila kitu, Mr. Speaker. Hatuwezi kubali mambo ya namna hiyo hii nchi. Asante sana, Mr. Speaker. Asante sana, Mr. Speaker, kwa kunipa hii nafasi.
Hatukuja hapa kuwapiga.
Mr. Speaker, nikienda kwa mada, mimi sitasema SHA ni mzuri, sitasema SHA ni mbaya. Manake mwenye kuleta SHA mimi najua ni mbaya. SHA imekuja inaweza kuwa na uzuri ndani yake, lakini mwenye kuileta ndiye mbaya. Mr. Speaker, tujiulize kwa nini tusukumiwe hii kitu namna hii? Kitu yenye nimekuja kujua rais kwa saa hizi, rais akijua mahali, wacha wewe unasemanga Mkikuyu anapenda pesa. Saa hizi rais wa Kenya wewe ndio anapenda pesa, sababu mahali anaona pesa hataki kujua kama ni ya maskini ama ni nani. Angalia saa hizi vile anabomolea watu manyumba. Mambo ya manyumba saa hizi zinabomolewa vibaya sana, kwa sababu kila mahali anapata kitu hapo ndio hako. Mr. Speaker, kwa hii mambo ya SHA mimi ningeomba hivi, bwana rais kwanza atibiwe kwanza, because naona ni kama hajielewi. Siku ya jana nimesikia akituambia ameongea na watu wa KCC eti maziwa lita moja itakuwa mkulima anapata 50,000 kwa lita moja. Sasa mimi nashindwa, sisi ndio tunafaa tutibiwe na hii SHA ama rais kwanza atuonyeshe yeye mwenyewe ametibiwa na hii SHA. Nimemaliza Mr. Speaker. Nikiongelea mambo ya upeleke Nakuru, Mr. Speaker, mwenye kutuambia hivyo yeye mwenyewe Capital City alipata ikiwa wapi? Babu yake alipata Capital City ikiwa wapi? Ndio akuje atuondolee Capital City yetu kutoka Nairobi atupelekee Nakuru. Na kama anataka aipeleke Nyeri, tuko sawa. Lakini kama iendi Nyeri ni mbaya. Asante sana Mr. Speaker.